Kwingineko, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameweka wazi nia yake ya kutafuta ufumbuzi wa kudumu juu ya haki za wasanii nchini, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kurekebisha baadhi ya sintofahamu katika chama cha haki miliki Tanzania ni COSOTA, ili kubaini sababu za kushindwa kwao kulinda haki za wasanii.
Dr. Mwakyembe ameitangaza nia yake hiyo wakati alipokuwa akipokelewa ofisini kwake Dodoma na kuanza kazi mara baada ya kuteuliwa na kuapishwa na Rais John Magufuli kuwa waziri wa wizara hiyo ya habari, utamaduni, sanaa na michezo.
Nataka kujua nitakaa na COSOTA na wote wanaohusika, kitu gani kimetokea toka tumeacha miaka yote hiyo. Nilikuwa nategemea leo kusio na kelele kabisa kuhusu haki za wasanii nchi hii. Kitu gani kimetokea? Tuliwachia walaji, wachoraji, what has happened? Mimi nataka kujua hilo, na kwa kweli pengine na bahati mbaya sana kwamba nimeingia huko, maana nilijua hilo eneo vizuri sana. Tutafanya mabadiliko fundamental.
Pamoja na mambo mengine, waziri huyo wa habari, utamaduni, sanaa na michezo amesema wakati umefika sasa kwa Tanzania kuikuza lugha ya Kiswahili, ikizingatiwa kuwa lugha hiyo ni ya 10 kati ya lugha 6,000 zilizopo duniani.
Tuna lugha 6,000 duniani. Kiswahili lugha ngapi? Sasa naibu waziri ni kwa kuchungulia tu alikuwa anajua tuko kwa 260 au 70. Mimi mwenyewe nilikuwa naona kwenye 400 hivi. Kiswahili lugha ya 10. Sasa kweli Mungu atupe nini zaidi? Ya 10. Sasa wewe unakuwa wa 10, alafu unataka uonekane wa 600, haiwezekani.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringa Mongi.